KAA Kijanja, dada Lilian Mwasha. Tip leo ni day 2, siku ya pili. Nini ambacho nataka kuzungumza kwenye KAA Kijanja?
Mambo vipi my sister, mambo vipi mwanamke mwenzangu unayenisikiliza? Kumbuka nilikuahidi kwamba nitakuletea dondoo 7 muhimu sana kuhusiana na mwanamke na uongozi. Ninazungumza na mwanamke ambaye anataka kuwa kiongozi, mwanamke ambaye anataka kujitambua, mwanamke ambaye anataka kuweka tija katika maisha, katika familia. Niko hapa nikiwa ninakupa exclusive countdowns kuelekea siku ya mwanamke duniani ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3. Nitakuwa ninakupa dondoo moja baada ya nyingine. Jana nilikupa moja na leo niko hapa kukupatia exclusive countdown nyingine kabisa ili kuweza kukusaidia wewe mwanamke uweze kuwa imara, uweze kuwa shupavu na uweze kufanya vitu vilivyo bora katika jamii. Point namba 1 ambaye ni muhimu sana nataka nikuelezee ni kuhusiana na sidiria. Ndio, ninaongelea sidiria na nitapunguza sauti kuongelea sidiria. Sidiria ni kitu cha muhimu sana kwa mwanamke, lakini mwanamke inabidi uwe una sidiria japo 3. Ninaongelea 3, ukitaka kuwa na 5, ukitaka kuwa na 20 sio mbaya, lakini uwe na sidiria 3 ambazo zinaeleweka. Sidiria ya kwanza iwe ni nyeusi, sidiria ya pili iwe ni nyeupe, sidiria ya tatu iwe ni rangi ya kijivu, au unaweza ukafanya rangi ya udongo. Inaweza kawa mzungu anaita grey au brown, mwingine unaweza kuwa una brown au grey. Ninaongelea hivyo kwa sababu kuna nguo nyingine kama mwanamke ni lazima uzivalie sidiria nyeusi, kuna nguo ni lazima zivaliwe na sidiria nyeupe, na kuna nguo nyingine za kawaida ambazo unaweza ukavalia sidiria ya brown au ya grey. Lakini ninataka nikueleze kitu kimoja, ukiwa kama mwanamke kiongozi, mwanamke unayejitambua, jua size ya sidiria yako. Usivae tu ili mradi umevaa, kwa sababu unajua ukiwa unajitambua na kujielewa, alafu ndani ya kifua chako hakujakaa vizuri, haijalishi umependeza kiasi gani, bado utaonekana kuna kasoro. Kwa hiyo ni lazima ujue mzunguko wako, jua size yako, mzunguko wa kifua, kwa sababu kifuani huku ndio unapata mzunguko ulio sawa. Kwa hiyo jua mzunguko wa kifua na ikubane vizuri. Jua cup yako, mzungu anaita cup au size ya ile sidiria, size ya kifua chako ni kipi, ili ukiwa unavaa sidiria basi inakuwa inafunika sehemu yote ile ya kifua, inakuwa ni vizuri kabisa. Mwanamke unayejitambua, ni kosa la jinai kuvaa sidiria ambayo ni mama ni bebe. Unajua ile umevaa alafu kiunganisho cha huku nyuma kinakuwa kiko juu huku kabisa karibu na shingo, inakuwa haifai. Hichi kiunganisho inabidi kiwe chini kidogo, utembee uonekane vizuri na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Kosa lingine ambalo wanawake wengi tunafanya ni kurudia sidiria. Jamani, sidiria hairudiwi, yani ni lazima ifuliwe. Nguo ya ndani yoyote huwezi ukaivaa siku 2 siku 3. Ukishatoka kwenye mizunguko yako, especially kama uko Dar es Salaam joto ni kali sana, rudi nyumbani, fikicha iloweke na sabuni yako nzuri, ifue, iweke, kesho yake unavaa nyingine, kesho kutwa yake basi unakuta ile imeshakauka, unarudia. Ukijisikia kuwa na sidiria 200 300, that's up to you. Lakini mwanamke anayejitambua, mwanamke msafi, mwanamke anayejielewa ni lazima awe na sidiria at least 3 zenye rangi tofauti tofauti, na nimekupa rangi zenyewe ni nyeusi, narudie tena ni nyeupe pamoja na rangi ya kijivu, au unaweza ukaamua ukavaa rangi ya brown, lakini usisahau kuzifua. Niko hapa kukupatia exclusive countdowns. Ninatafuta mwanamke aliye kiongozi, mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejielewa, ili aweze kusimama na kufanya maisha ya Mtanzania yawe bora zaidi. Nisemeje zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu akubariki. Tukutane tena kesho ndani ya The Switch nikupatie countdown number 3. Kumbuka, you are a super woman. Wewe ni mwanamke ambaye ni super kabisa, na ukiweza kutaka kuwa super zaidi, endelea kusikiliza The Switch, kwa maana nitakuletea vitu mbalimbali vya kukuweza kukusaidia. Mungu akubariki na tukutane tena ndani ya The Switch.
The Switch.